Ni Sport Buffet ya mwisho kwa mwaka 2023. Tumebakiwa na siku moja tu tuweze kuuaga mwaka. Juma, vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Sawa sawa.
2023 umekuwa ni mwaka wa namna gani kwako?
Ah, mi niko hai tu, yaani mi nikisha kuwa hai basi najua mwaka uko vizuri. Unajua mwaka kuna vitu tu unapanga, kuna vitu ulivipanga mwaka 2023 hujavifanya. Sasa kwa maana yake ni kwamba ukiwa hai,
Cha kushukuru Mungu uko hai.
mi niko hai, mengine mimi potelea pwete.
Bwana mtazamaji, karibu sana katika Sports Buffet. Jina langu ni Teddy Tino, nipo na Juma Ayo. Tunakwenda kuangazia masuala mbalimbali ya usajili. Tupo katika dirisha dogo, mengi yanazungumzwa, huyu anaenda huku, huyu anahamia huku. Usajili thank you zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hapa hapa tutayachakata mengi zaidi, lakini kubwa zaidi tutaangazia wale wachezaji ambao wametoka Simba wakiwa hawajafanya kitu na wengine wakiwa Simba hawajaonesha kitu, lakini wanatajwa kwenda Young Africans. Yanakuwa ni machaguo ya namna gani? Je, huko wanapoenda tunaweza tukashuhudia chochote ambacho wanaweza kukifanya? Karibu sana. Swalama, weekend inaendaje?
Mi niko vizuri, weekend iko sawa sawa.
Niko vizuri kabisa. Mwaka mpya tunasherehekea wapi?
Kazini.
Mwaka mpya tarehe 1 au ndo
Mi niko tu kazini, sitakuwepo tu kazini, tutapanga mipango, msipende hizo sherehe, twende kazi.
Bwana, tupo katika wakati wa usajili na wewe Juma ni mmoja wa watu ambao unaandika sana masuala haya ya usajili wa wachezaji fulani, huyu huyu anaenda huku.
Wakati huu.
Tuanze kwanza kuzungumzia usajili wa Okra ambao tunaambiwa sasa hivi yuko visiwani Zanzibar, ambako wengi wanasema kwamba inaweza kuwa ndo surprise ambayo Young Africans walisema wametuandalia tarehe 31 siku ya hapo kesho. Alipokuwa Simba hakufanya chochote mpaka msimu ulioisha wakamwacha. Anarudi Yanga. Ni chaguo sahihi na anakwenda kuisaidia vipi Yanga?
Unajua kufanikiwa ama kutofanikiwa wakati mwingine kunakuwa na mambo mengi, na unaweza ukafanikiwa Simba ukaenda Yanga usifanikiwe. Na sio mara ya kwanza Yanga kumsajili mchezaji kutoka Simba, lakini pia hata Simba hao wamewahi kusajili mchezaji kutoka Yanga.
Mchezaji kutoka Yanga.
Unakumbuka Bernard Morrison? Kama alivyocheza Bernard Morrison wakati ule akiwa Yanga akaenda Simba, sio?
Namkumbuka vizuri.
Alianzia Yanga akaenda Simba. Ni kama Okra, kwa sababu hata Okra mechi ya watani alifunga. Bernard ile mechi ya kwanza ya watani alifunga.
Tarehe 8.
Akaondoka. Lakini baada ya pale hakuna kilichofanyika. Wakati mwingine Simba na Yanga kuchukuliana wachezaji ama kusajiliana wachezaji, mchezaji fulani ameshatoka huko kaenda huko, wakati fulani ni kuwa na huyo tu. Yaani ndio fahari, furaha ya hizo timu ni kuwa na mchezaji kutoka upande fulani, lakini swala la performance linakuja baadaye. Kwa hiyo kwenye hili la Okra kwangu mimi nalitazama kwa jicho lingine, kwa sababu Simba hawajamchukua direct, Yanga hawamchukui direct kutoka Simba. Alirudi baada ya kushindwa huko akarudi kwao. Amekuwa na performance nzuri. Automatically Yanga wanamrudisha Okra kwa performance ya nchini Ghana, sio kwa performance ya sio performance yake ya Simba.
Ya hivi sasa.
Kwa hiyo Yanga wanamrudisha mchezaji baada ya kuwa amefanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana wao wameangalia stats za mchezaji, wakaangalia na mahitaji, wakaangalia na uhalisia wa dirisha. Dirisha hili Teddy, mara nyingi ni dirisha ambalo ni gumu kwa sababu wachezaji hawapatikaniki kirahisi, na hata wale wachezaji wakubwa wenye uwezo mkubwa wengi wanakuwa kwenye plan za timu zao, kwa sababu tayari mashindano ya kimataifa yanakuwa katikati. Unakuta wengine wameshatumika, unaweza ukamchukua lakini usije kumtumia kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Okra kama ni kweli kama ambavyo tumeandika sisi ambao tunaandika tetesi, Yanga watakuwa wamemsajili mchezaji ambaye mimi kwangu naona statistics zake akiwa na bench ni nzuri, zinamuuza kokote. Asingekwenda Yanga, pengine hata timu nyingine ingeweza kumsajili Okra, bado ulikuwa unaona kwamba Okra yuko kwenye running track nzuri ya performance, kwa hiyo ana deserve kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo Yanga wamempata mchezaji sahihi kabisa, tusimrate kwa kile ambacho alikifanya wakati hajatoka Simba direct kwenda Yanga akiwa kwenye performance ambayo sio nzuri.
Alikifanya Simba.
Pengine Yanga angekuwa anamtoa Simba, tungeweza kujiuliza kwamba amefanya nini ambacho kinaweza kuwa kinamshawishi yeye kwenda. Lakini pia hata wakati anatoka Simba hakuwa mbaya sana. Unajua, yes, unajua mchezaji mwingine, mfano tuna wachezaji unaweza tukawatolea mifano.
Kiasi kile.
Mtu kama Fizz Konkon, sio? Leo ukisikia Konkon anasajiliwa sehemu fulani, lazima ujiulize huyu alipata nafasi, hakufanya chochote. Lakini yule alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anatajwa hata kuondoka kwake. Sio tu performance, alikuwa anazungumzwa kwenye lifestyle ya kwake ya nje ya uwanja, vitu ambavyo pengine vilipelekea club kuona no, huyu mchezaji hatuwezi kuendelea Kuwa naye. Lakini hata kwa uchache wa dakika ambazo Okra alikuwa anapata Simba, kuna wakati ulikuwa unaona ana kitu mguuni, na mimi nilikuwa naweza nikamfananisha na Onana kwamba kuna wakati hapo Onana unamuona anakaa vizuri, kuna wakati watu wote walikuwa wanamuona kama Onana hayuko vizuri Simba. Kwa hiyo yule naye alikuwa na in and out ambayo kwa mchezaji inamkuta, lakini hakuwa ni mchezaji ambaye hana kabisa kitu, na ndio maana alivyorudi akaenda kufanya vizuri kwenye klabu yake ya Benchen.
And out. Yanga inamhitaji Okra ama Okra ndo anahitaji Yanga?
Yanga wanamhitaji Okra, lakini pia tunaangalia position ya huyu mchezaji. Yanga kwa miaka mingi wamekuwa wakitumia wachezaji wa pembeni kama setup yao ya kutafuta magoli. Kocha wao Gamondi amekuja akawa anatumia wachezaji kupita katikati. Aziz Ki, Pacome na Max, sio wachezaji zaidi katikati.
Aziz Ki, Pacome na Max.
Lakini pia pembeni ambako mara chache Yanga wamekuwa wakitumia nafasi ya pembeni, upande ambao umekuwa na nguvu na upande wa kushoto. Upande wa kulia alikuwa anafanya kazi nzuri Yezu Moloko, ambaye katikati hapo unaona mwalimu kama anamtoa kwenye plani yake. Kwa hiyo ni upande ambao umekosa nguvu. Kama Okra anakuja, maana yake ni kwamba Yanga tayari wanakwenda kumfanya acheze pembeni. Huyu ni mchezaji wa pembeni. Anaweza akatokea kulia kwa kutumia mguu wa kushoto. Na endapo anafanya hivyo, maana yake upande wa kushoto ambako kuna nguvu, Max anakuwepo. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuwa na option mbili. Arudi kwenye mfumo kawaida wa kutengeneza mipira mingi zaidi kutokea pembeni kwa Max kushoto na Okra kulia, alafu katikati akawepo kama ni Musona pamoja na Aziz Ki, alafu nyuma yake akasogea Pacome kama namba 8. Sio, it's possible. Inawezekana na Yanga bado wakacheza vizuri, au akaendelea kuopt kwenda kupitia katikati, lakini the same una watu ambao wanaweza akapita pembeni. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga kwa mahitaji yalikuwa yanahitajika, wote tunakubaliana Yanga walikuwa wanahitaji kuwa na winga mwingine ambaye ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi, kitu ambacho sifa hizo zote anazo Okra. But it depends na unajua, unaweza kutoka Ghana kule umekuja Tanzania, ni nchi nyingine ya kipekee sana. Kuja kuperform lazima upate nafasi, upate muda wa kuprove. Anaweza kuna maana alikuja kufanya vizuri sana Simba, lakini pia hata wakati anakuja alikuwa kwenye kiwango kizuri. Kwa hiyo anaweza kuja asiperform vizuri ama akaperform, but kwa kile ambacho amekifanya kule, kwa position anayocheza, automatically unaona Yanga wanahitaji kuwa na mtu wa pembeni. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa bado sijapenda sana namna ambavyo Yanga wanafanya mashambulizi kutokea katikati direct. Unaona mipira mingi sana, ni mara chache sana Yanga second balls zinapozondoka kwenye eneo la mwisho la timu pinzani kuwakuta Yanga kama wanakuwa na idadi ya kutosha. Mara nyingi Yanga wanafunga magoli kwa kulazimisha katikati ama faul itokee uweze kufunga kama ambavyo uliona kwenye michezo ya ligi. Lakini watu wamezoea zaidi kuona Yanga wakipita pembeni, na hata mipira michache ya siku za karibuni ambazo zinatengenezwa kutokea pembeni unaona ni fullbacks, atasogea yao atapiga.
Pembeni.
Lakini je, ni nani ambaye atakiwa awe na uwezo wa kufanya hivyo upande huu wa kulia na kushoto? Ni hawa watu ambao ni viungo washambuliaji.
Viungo washambuliaji. Kuna taarifa zinasema Simon Msuva pia anaweza akarejea Young Africans. Ni chaguo sahihi ama ni wakati sahihi?
Kwanza unajua Msuva bado ukiangalia mentality ya Msuva ana wish sana kuendelea kucheza nje, of which sio mbaya.
Nje.
Lakini pia Msuva anatakiwa kujua kwamba inawezekana, kwa mtazamo wangu, alichelewa kwenda nje.
Nje.
Ukichelewa kwenda nje utawahi pia kurudi kwa sababu ulichelewa kwenda. Na ndani bado Msuva ana nafasi. Na kilichomuumiza Msuva ni kukaa nje muda mrefu wakati ana changamoto yake na Wydad. Yes, ile ilimtoa zaidi relini. Kwa hiyo amerudi, anapambana, anakwenda, unaona anacheza kidogo, anarudi, kwa sababu kuna wakati huwezi kufikia malengo ya timu yale ambao wanakuwa wanatarajia kutoka kwako, kwa sababu ali lose zaidi kuliko kugain. Kwa hiyo kama anahitajika kurudi nyumbani, na sio mara ya kwanza Msuva amewahi kuhitajika Yanga. Niliwahi kuzungumza na kiongozi mmoja wa Yanga akaniambia walimpa mpaka ofa wakati ule nzuri tu.
Dirisha lililopita
Yes, lakini yeye kama Msuva aliona no, ngoja nikajaribu, bado na uwezo.
bado ninaweza.
Lakini kama nje kule kumeshindikana, to me Msuva akirudi ndani, naona nafasi yake ya kucheza ndani, kucheza Yanga, timu yoyote, bado Msuva kwa sababu ni nyumbani, anayo nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo yeye akirudi pia, kama Yanga wanamhitaji kweli, anapata ofa na hajapata ofa nyingine ya nje kwa dirisha dogo la hapa katikati, yes, Msuva anaweza akafanya kitu. Baada na tena yeye anaweza akacheza akiwa amerelax zaidi kuliko wachezaji wengine wote ambao wanaweza kuongezwa kwenye dirisha dogo, kwa sababu yeye nyumbani anapajua, anajua nature, ligi, anajua mazingira na kila kitu. Kwa hiyo mimi kwangu Msuva ni mchezaji mkubwa kwenye ligi ya Tanzania.
Bado nyakati zinamruhusu.
Yes, zinamruhusu.
Yaani ni mtu ambaye unamuona miaka inayokuja anaweza asiendelee kuperform kama Msuva tulikuwa tunamjua, lakini currently ni mchezaji gani wa ndani ambaye ana uwezo kama Msuva? Lakini hata wachezaji wa nje ambao wako kama Yanga anaweza kuwa bado ana Ngushi, sio Yanga bado ana nani,
Nkane.
Nkane, unashindwa kuwa na Msuva, very professional mchezaji wa national wa kutegemewa kwenye national team.
Sasa umri wao si bado mdogo.
Kwa hiyo pamoja na umri, lakini experience alionayo ni kubwa ambayo inaweza kumsaidia ama ikaisaidia timu yoyote. Kwa hiyo Msuva kwa kurejea nyumbani ni mtu ambaye hata hahitaji sometimes discussion. Ni mtu ambaye unaona kwamba kama anakosa timu, klabu yoyote Tanzania ikimpa ofa anakubaliana nayo, ana msaada.
Waswahili wanasema ukienda nje huko mambo yakiwa magumu rudi nyumbani.
Yes, unarudi nyumbani
Na unapokelewa kwa mikono yote miwili.
kabisa. Na hata Msuva, hata Samata, hao ni wachezaji ambao unajua kabisa kuna wakati utafika watarudi.
Watarudi tu nyumbani na maisha yataendelea.
Naam.
Tukimalizia, wachezaji ambao wamecheza Simba na bado wanaendelea kucheza Simba wengine na hawajaonesha kitu chochote ambacho tunaweza kusema wamefanya kitu kikubwa Simba, kutajwa kuna Young Africans. Unadhani kinachowafilisha huku hivi ni mifumo, mfano kama Moses Phiri, quality, umenielewa?
Siamini kwenye quality sana. Sometimes inaweza ikawa ni mfumo, kwa sababu kila mwalimu ana kile ambacho anakihitaji kwenye timu yake. Lakini mwalimu ukiangalia Moses alikuja kwenye kiwango kizuri, afu akapata majeraha akash drop. Bado ni striker mzuri ukimwangalia na yeye, hata hizo mechi chache anazopata wakati fulani tu kuna shida unamuona labda timu namna ambavyo anaweza akacheza akacooperate na wenzake, lakini mchezaji ambaye movement zake ni nzuri Moses Phiri, sio? Juzi nilikuwa nazungumza kwenye radio kwamba changamoto ya mpira wetu ni mkubwa sana. Wachezaji wengi wanaokuja huku si wote ni wabaya. Wale wote wanaokuja wanafeli. Ni wachache sana wamekuja wakastruggle kutokana na situation ya Tanzania wakafanikiwa. Mtu kama Kagere 3 years in row anachukua ufungaji bora. Haiwezi kuwa jambo jepesi. Lakini wachezaji wengine wanakuja na takwimu zao nzuri tu. Mchezaji anafika hapa unaona anapata majeraha, na unajua changamoto kubwa pia mpira wetu, wachezaji wengi wanaofeli wanaanza kwenye majeraha. Na ndio maana nilizungumza pia kwamba hata tukikaa hapa mbele ya kamera tunaweza tukashindwa kupata proof ya why wachezaji wanaingia kwenye majukumu ya kuwa na, wanajikuta kwenye changamoto ya majeraha mengi ambayo yanapoteza viwango vyao. Chris Mushimba Mugalu alikuwa ni mmoja wa striker wazuri, kuja Simba pale akashindwa tena kwa baada ya majeraha pili hivyo hivyo.
Wazuri sana.
Kramu amekuja, Banda unaona.
Mpaka leo hatumuoni.
Kwa hiyo lakini ukiulizwa haya majeraha yanatokana na nini, huwezi kuzungumzia football na majeraha. Yaani football na majeraha ni jambo la kawaida, lakini why?
Kwa nini zaidi mara nyingi?
Kwa nini zaidi na hawa wachezaji wanapotea na kupotea? Kwa hiyo mimi naweza nikasema wachezaji wanaweza kushindwa kwa sababu ya vitu vingi, lifestyle ya nje, ule uhuru wanaopata ulioko Tanzania huwezi kupata kwenye nchi nyingine. Mengi yanazungumzwa, ulozi, unajua ni mambo ambayo misumari inazungumzwa hapa, hatuwezi tukakaa hapa tutakesha kuprove, lakini hivi ni vitu ambavyo kama vipo kwenye football, maana kuna wakati wachezaji wanapotea tu, si kwa sababu hawawezi, wanapotea kwa sababu ya mazingira ambayo hayako friendly kwa upande wako.
Hapo kwenye misumari hapo.
Unaweza ukatoka hapa ukaenda huku ukakutana na the same changamoto ukashindwa, lakini wakitoka wanaenda kufanya vizuri vizuri.
Situation.
Mfano kama Okras tulisema hapa ni mlevi, ulevi ulikuwa ni kwani Ghana hawauzi pombe.
Wanauza.
Kwa hiyo unajikuta, lakini huko amerudi amefanya vizuri. Kwa hiyo kuna mazingira tunahitaji kufanya utafiti wa kutosha kujua wakati fulani wachezaji wanaotoka kwenye nchi zingine wakiwa na stats nzuri, why wanapokuja hapa wanafeli na wanapatiwa nafasi hawafanyi vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu tukirudi kiufundi kwenye yale yanaonekana kwamba Moses anaweza kufeli Simba kwa sababu ya mfumo wa mwalimu, kwamba aina yake ya kucheza mwalimu anahitaji ampate striker ambaye anacheza kwa style fulani. Lakini kwangu ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote, anapiga mashuti kulia na kushoto. Na ukiangalia mahitaji ya Yanga kama wanamhitaji kama ambavyo yanazungumzwa, Yanga hawana striker mzuri walionao.
Na anaweza kuwasaidia.
Yes, anaweza kwa wakati fulani sometimes lazima uongeze idadi ya strikers ulionao, kwamba ana Musonda pamoja na Mzize, basi uwe nao wanne ama watatu, at least kila mmoja kwa nafasi yake akipata nafasi ya kuingia wanaweza kuadd kitu kwenye timu.
Mzize. Tukimalizia, umegusa eneo la washambuliaji wa Young Africans, wanalaumiwa sana, wanapewa nafasi na hawazitendei haki. Ni kweli wanapata nafasi? Ni kweli wanapata huduma nzuri kutoka kwa viungo? Na ni kweli mfumo unawaruhusu ama mfumo unawaruhusu zaidi viungo kufunga?
Yes. Kuna kila striker ana style yake ya kucheza.
Kuna mwingine anaweza kuwa anafunga tu second balls kwenye eneo la mwisho. Crosses zimepigwa papatu papatu, kuna watu wa namna hiyo.
Ndani.
Kuna mwingine ana uwezo kukaa na mpira akalazimisha kufunga. Vyote hivyo vinaendana sawia na aina ya mchezaji. Lakini kwa Yanga wanavyocheza, kwa sababu wanapita katikati, tulikuwa tunatarajia washambuliaji ndio wawe wanapata hiyo mipira kwa wingi zaidi, kwa sababu timu iko more direct, sio? Na wanapata, unaona kwenye mechi anapata Musonda, kuna wakati anakuwa off position, unamuona Mzize, kuna wakati anajikanyaga kanyaga tu, sometimes anakuwa na kiwango kizuri, sometimes inakuwa sio. Kwa lazima umuongeze tena mtu mwingine ambaye na yeye kwenye vita hiyo ya kupata nafasi hizo ambazo wanapata wengine, yeye anaweza akazi convert vipi? Yes, kwa hiyo ni gambling, lakini it's better umuongeze mtu kwenye eneo hilo, akishindwa Mzize umuingize Phiri mfano kama unamsajili ama wamempata mwingine, umtoe huyu muingize huyu, kulikoni unakuwa na limitation kwamba bwana akitoka Musonda, wakishindwa Mzize na Musonda ndio basi tena inakuwa kidogo club ama changamoto.
Musonda yupo, Mzize nje. Ndio basi tena. Changamoto.
Yes.
Bwana Juma, asante sana.
Nikutakie heri ya mwaka 2024.
Shukrani sana, tumuombe Mungu tuione siku tunaweza katoka hapa tumezungumza vizuri, katoka nje hapo kaambiwa Teddy hatuko naye.
Tuwe na matumaini, tusiwe watabiri wa maisha.
Sawa sawa, jambo zuri sana. Ndio tunatoa tuna matumaini na tuna hakika 2024
Kabisa. Tunafika vizuri, tunauanza vizuri, na ni mwendo wa kula shawarma tu mwaka 2024.
na tunaumaliza vizuri. Ah, bwana we, ikawe heri bwana. Ameshaenda Juma hayo. Amerudi mjini bwana.
Nilienda kijijini kidogo.
Unajua mtu ukiona anaenda kijijini, mambo mjini vyuma vimekaza.
Vyuma vikukaza.
Akienda nyumbani akirudi serereki.
No, ni watu wengi hampendi kwenda kula sikukuu na wazazi na ndugu, mnakaa tu mjini. Acheni si tuchote mibaraka kutoka kwa wazee.
Sawa bwana, jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Juma Ayo tukiangazia usajili. Tusubiri tuone kile ambacho kinajiri. Yanga wametuambia wana surprise kesho. Simba wanatuambia wanashusha vinu. Wanavijua vinu vya nyuklia. Ndio Simba wanasema wanavishusha. Tusubiri tuone kwenye usajili mambo yanakuwa ni mengi kweli kweli, kila mtu anazungumza la kwake, tambo zinakuwa ni nyingi, lakini mwisho wa siku maji na mafuta huwa yanajitenga. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Kwa heri 2023, karibu 2024.